Kushare naye kitu chochote kile zaidi ya salamu tu. Kwa sababu yule binti ambaye unamuona pale kwa mwenyekiti ni mke mdogo wa mwenyekiti.
Usishtuke. Yaani hiyo siri yako, hakuna asiyejua hapa kote. Kote hapa hakuna asiyejua. Japo umri wa yule binti na mwenyekiti ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo kikubwa ambacho nakuomba ndugu yetu, tafadhali tafadhali Kazembe, usije kuwa karibu na yule mwanamke pale. Tunakuomba ndugu yetu, chonde chonde Kazembe, chonde baba, chonde. Yule binti muone tu vile vile macho salama nini? Salama saizi imeisha basi. Yule mwenyekiti sio mtu mzuri. Hapa kote unamjua kote, hapa kote mwenyekiti unamjua.
Sawa ndugu zangu, mimi nimeelewa na swala lenu tulifanyia kazi.
Kwa hiyo tupo pamoja. Usife moyo wala usikate tamaa. Sisi tupo na wewe Kazembe. Sawa.
Sawa, nimeelewa.
Labda kingine ni kitu kimoja. Sisi labda tuelekee mashambani tena, unajua tena mvua hizi nini, tupate kuweka mazao yetu vizuri, ila baadaye tutakuja Mungu akijalia. Usijali. Si ndio ndugu yangu? Kwa sisi labda tukuage tu bwana Kazembe, tuelekee huko shambani kwa sababu si unajua tena sisi huko vijijini huko.
Karibu sana mwanangu. Mbona umekuwa mnyonge mnyonge sana?
Naona mpumzika.
Na hapo unajua mwembe huu tena hewa nini? Nakuona mnyonge mnyonge sana mwanangu, vipi?
Hapana baba. Hapana. Sasa baba, nilikuwa nakuuliza vipi? Vipi kuhusu mtaalamu? Hajarudi bado?
Ah, yule mtaalamu hajarudi bado. Lakini akirudi lazima ripoti hapa kwangu. Lazima alete ripoti hapa kwangu. Vipi?
Baba, sijua.
Mbona una wasiwasi sana, una haraka haraka sana?
Hamna baba, sijui mimi nina matatizo babangu. Kwa lazima nimuulizie mtaalamu.
Ah, wala usio na wasiwasi. Yule hata kama atakaa siku 3, siku 4, siku 5, atarudi na utakuja kuonana naye. Wewe hapo utaendelea kukaa, utakula vizuri, kila kitu kitapata, usiwe na wasiwasi mwanangu.
Sasa.
Sasa wewe una haraka haraka. Mimi nikikwambia kwamba kutokana na upole wako, ucheshi wako, nikikabidhi mwanangu mioyo, utakataa? Kwa hiyo wewe usikatae. Mimi naona tu kwamba atakapokuwa amerudi, nadhani hayo matatizo yako atayamaliza, sababu ni mganga mmoja ambaye kwa kweli anaaminika sana, anajua kazi yake. Kwa hiyo matatizo yako yote nadhani anaweza akayatatua.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sababu nina matatizo lazima nimuulizie.
Sawa sawa.
Mimi nashukuru sana.
Sawa. Na kama unajiona mpweke, mwambie dadako aende kutembeza kwenye kijiji kikubwa. Ukiona kijiji vizuri.
Haya baba. Mimi niko ndani sasa.
Dadako anaweza kukupeleka kwenye mabwawa ya samaki, tunafuga samaki hapa.
Haya.
Vipi kale redio dadako kuwekea beti?
Sawa.
Haya baba. Wewe kapumzike bwana.
Kwa muono wako tu wewe mwenyewe. Hivi unahisi mzee Jengo anaweza kumsaidia Kazembe?